Tumekutana hapa Kolosha, maeneo ambayo ni gym, ambapo watu mbalimbali wakiwepo wafanyabiashara lakini watumishi pia wa umma huja kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Na taarifa za leo asubuhi tumepokea kwa mshtuko kwamba Mohammed Dewji maarufu kwa jina la Mo ametekwa leo asubuhi.
Na kusogeza sana kamera yako lens inaingia kwa
Alikuja kwa ajili ya kufanya mazoezi kwenye majira ya saa 11 alfajiri, lakini alipofika kulikuwa na gari moja iliyotangulia kabla yake, ilipaki kwa mbele, lakini kukawa na gari nyingine ambayo ilikuwa imesimama nje huko.
simu yako iwezeshe.
Gari iliyokuwa ndani iliashiria kwa kuwasha taa baada ya Mohamed kuingia. Kwa hiyo gari iliyokuwa huku nje ikaingia ndani na kwenda kupaki karibu na gari ya Dewji. Dewji alivyotoka, wakawa wametoka wazungu wawili ambao walimbana Dewji na kumuingiza kwenye gari ya kwao ambayo ilikuwa na safu, ilikuwa ni aina ya safu. Na baada ya kumuingiza waliondoa gari na kuondoka kuelekea ambako bado hatujabaini. Baada ya kupata taarifa hizo, tumeanza ufuatiliaji wa mara moja. Tumekuja eneo la tukio, niko pamoja na maafisa wakiongozwa na Afande DCP Kenyera kutoka makao makuu ya jeshi, yeye ni naibu DCI. Tunaendelea kufuatilia kwa pamoja, lakini niseme tu tukio hili limefanywa kwa kusimamiwa na hao wageni wazungu wawili ambao wamefanya tukio hili kwa kumteka huyo mfanyabiashara. Madhumuni ya utekaji bado hatujajua. Niendelee kusema kwamba jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndani ya kanda, lakini tukishirikiana pia na makao makuu, tuko kazini mara baada ya kupata taarifa hii. Na kupitia kwenu wanahabari, naendelea kualika wananchi wote wanaoishi Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam kuendelea kufuatilia kwa makini tukio hili ambalo kwa kweli si la kawaida na kwetu halijazoeleka, halijatokea. Tuendelee kuwafuatilia hawa, tunaendelea kufuatilia kwenye mahoteli makubwa, lakini tunaendelea kufuatilia maeneo yote ambayo tunaweza tukapata taarifa hizi za wahusika hawa waliotenda kosa hili. Lakini tumeweka vizuizi kuhakikisha kwamba hakuna anayetoka, ili watekaji waendelee kuwepo na mwisho tupate majibu ya jambo hili. Niwalike wote raia wa Tanzania ambao wanaipenda nchi yetu na wanaoitakia nchi yetu mema kusimama pamoja na jeshi la polisi, kusimama pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba wahuni hawa ambao wanatoka nje kutaka kuja kuchafua taswira ya nchi yetu waishie hapa kwa kuadabishwa, kukamatwa na mwisho kupelekwa kwenye vyombo vya sheria ili kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Ninawalika wote wote, taarifa yoyote hata ndogo kiasi gani iendelee kutolewa taarifa, ili sisi jeshi la polisi tukiwa na dhamana ya ufuatiliaji wa upelelezi wa kesi hii, basi tupate majibu ndani ya muda mfupi. Na niseme tu kwamba wananchi wawe watulivu, jambo hili linashughulikiwa, na niwahakikishie tu kwamba majibu yatapatikana. Dewji ni lazima apatikane, na wahusika waliotenda jambo hili ni lazima watiwe mbaroni na kushughulikiwa kisheria. Hilo nilitaka niseme kwenu wanahabari. Tumesemea hapa nje kwenye eneo la tukio, lakini tutaendelea kujulisha kupitia kwenu hatua ambazo zinaendelea za ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kwamba heshima ya nchi yetu haiji kuharibiwa na hawa wageni ambao wanakuja kwa ajili ya utafutaji. Ninawashukuruni sana kwa kufuatilia pamoja nami kuja eneo hili la tukio. Asanteni sana, na wakati wote nikiwaita ili kuwapa update ya namna tutakavyokuwa tunaendelea, basi mtokee ili tuendelee kujulishana nini kinaendelea. Nawashukuru sana.
Kamanda, nilikuwa na shauri labda namba ingetolewa ambao watu wanaweza kuwa wanatoa taarifa. Kuna wengine
Ni wewe pengine ambaye huna namba. Na namba za kwangu kwa ajili ya utoaji wa taarifa. Nimeulizwa namba, lakini kabla ya kutoa namba niseme tu kwamba upelelezi huu ambao unaendelea tayari kuna watu tumeshaanza kuwagusa.
Kulikuwa walinzi hapo, kulikuwa watu wengine ambao wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwashikilia baadhi ya watu ambao tunajua watatupa habari. Kama hawakutupa habari, basi na wao watakuwa walialikwa kushirikiana na wazungu hao waliofanya hilo. Kwa hiyo niseme tu tunawashikilia baadhi, nitawapa baadaye update ni akina nani ambao tutaendelea kuwashikilia kuhusiana na mahojiano haya. Nilipokuwa nakuja hapa alikuwa tayari wako watatu, na nitaendelea kuwajulisha kwa kadri tunavyokwenda, na kwa sababu ya kiupelelezi pia si vema kuwamesha. Kwa hiyo ni hivyo tunaendelea, lakini nimalizie hilo la mwisho ambalo nimeulizwa kuhusu namba za simu. Namba yangu ya simu ni 0715 00 99 83. Narudia 0715 00 99 83. Namba nyingine ni 0756 616 777. Narudia 0756 616 777. Yeyote mwenye taarifa please, namba hizo ziko hewani, nipo tayari kupokea taarifa yoyote ambayo itasaidia pia kukamilisha hili kwa muda mfupi iwezekanavyo. Asanteni sana.
Kamanda Pana Ipembe,
Karibu. Unataka kuuliza swali gani?
nataka tuende naye live kwa sababu
Wewe kujaunganisha hapa.
ilikuwa ni ngumu kuunganisha.
Itakuwa kazi ngumu ukimaliza live mwingine live.
Dakika 0
Atachelewa sasa kufanya kazi.
Ilikuwa ni
no, dakika moja tu, so dakika nyingi sana.
itakuwa ni marudio rudio.
Yaani unisamee, lakini ndio hivyo, kwa sababu tunataka kutengeneza kitu kizuri.
Hii redio inayounganisha hivi au tunaomba hapo pembeni.
Tuendelee sisi hapa.
Sisi matumaini yetu ni hawa.
Mkuu wa mkoa, labda ungeelezea kwa ufupi juu ya tukio hili ukiwa ni mwenyekiti wa
Na unawaambia nini wana Dar es Salaam katika tukio kama hili? Moja ni tendo ambalo sio jema, kama ambavyo kamanda wangu wa kanda maalum amesema. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tunalaani kitendo hiki, na nyinyi mtakuwa mashahidi ya kwamba Mo pamoja na Tanzania wote tunaishi Dar es Salaam tunafahamu amani tulikuwa nayo, na ndio maana kila mmoja alikuwa na uwezo wa kuamka muda wote anaojisikia na kufanya shughuli yake. Kwa ni tendo jipya ambalo linaibua hisia tofauti, lakini niendelee kuwasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko kwa ajili ya kuhakikisha mkoa uko salama na raia wako salama na mali zake. Mimi na timu yangu tupo hapa na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunawapatia yale majibu sahihi, na majibu sahihi ni kwamba Mo amepatikana na wahalifu wametiwa mikononi mwa vyombo vyetu vya dola. Rai yangu tu ni kwamba wenye mahoteli wote, kwa sababu kama tunapata wageni na wageni wanafanya matukio haya, manake hoteli zetu zinaweza kuwa sehemu ya watu waliotumika. Kwa hiyo mahoteli yote tutapita kukagua taarifa za miezi mitatu nyuma kuhakikisha kwamba kujua wageni wenu waliokuwa wanakuja wanafanya shughuli gani. Na bahati nzuri kwenye hoteli huko utaratibu ulioandikwa. Lakini pia tunayo mipaka pamoja na bandari pamoja na airport, nako tutacheki wageni walioingia, sababu hawa ni wageni. Lakini mwisho yote tusingependa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wawe sehemu ya kushiriki kutoa taarifa za watu kwenye mambo yao. Hii sehemu ya mazoezi, na mimi mwenyewe ninafanya mazoezi hapa. Manake kama watu wanaokuja kufanya mazoezi hapa mnashiriki kutoa taarifa, manake nyinyi ndio mnaotuhujumu. Mgeni hawezi kufanya jambo bila kuwa na mtu anayeshirikiana naye wa ndani. Kwa hiyo mtu yoyote anayeshiriki kufanya uhalifu namna hii, na yeye ajue sheria itachukua mkondo wake. Mwisho ni waombe tu watu wote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wapenzi wa Simba, kwa sababu tunamfahamu Mo pia ni kiongozi wa Simba, Na wanachama wa vyama vyote, ni wakati wa kushikamana. Usitoe taarifa yoyote ambayo huna uhakika nayo. Msemaji wa jeshi la polisi ni Mambo Sasa na viongozi wa juu akiwemo pamoja na IGP Sirro. Msemaji wa mkoa ni mimi na mimi na wakubwa zangu mpaka Mheshimiwa Rais. Wewe ambaye huna taarifa sahihi, huna sababu ya kuanza kuposti taarifa kwenye mitandao. Kama una taarifa inaweza kusaidia jeshi la polisi, shiriki kutoa taarifa kwenye maeneo husika ili tuweze kuchukua hatua. Kwa ukaguzi unaendelea maeneo mbalimbali, msione tuko hapa, lakini askari wamezagaa katika kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunapata taarifa sahihi kumpata ndugu yetu. Na kama kuna mikakati ya kuendelea kuchafua amani ya mkoa wa Dar es Salaam, tunataka tuhakikishe kupitia tukio hili hakuna tena utekaji na uharibifu wa amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nafikiri ndio hayo tu ya kwangu.
Kwa mkoa tunaona utekaji umeshamiri kwa kipindi fulani hapa kwa ajili kwa watoto. Sasa imefikia hatua mpaka sasa watu kama kina Mo wanatekwa. Unaambia nini wana Dar es Salaam kwenye matukio kama haya?
Matokeo haya tunavyosema, unalipima jeshi la polisi wapi au unapima vyombo vya ulinzi wapi? Pale ambapo wamepata taarifa, wamechukua muda gani kumkamata mhalifu. Manake nini? Manake sisi kama tunashiriki, hata watoto tunaosema, kama sisi tunashiriki wazao wa humu humu ndani, mtoto wa jirani yako unapanga mpango, polisi hawapigi ramli, hawezi kujua ya kwamba nini kinaendelea katika maeneo. Kwa hiyo ndio maana tukasema, na kipindi cha nyuma nilisema sana ya kwamba kila nyumba wajulikane watu wangapi wanaishi. Haya ndio madhara yake. Na bahati mbaya watu waliingiza ingiza tu nini siasa. Nisema kila mtu mwenyekiti wa mtaa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa anapaswa kujua raia wanaokaa kwenye mtaa wake na shughuli anazofanya. Ili inapotokea jambo kama hili mnafahamiana ni namna gani mchukue hatua haraka zaidi. Lakini tuna mpango mkubwa zaidi, nafikiri umefika wakati sasa wa mkoa wa Dar es Salaam wote kufungwa kamera. Leo hii tungekuwa na surveillance camera, tungeongezea hata weledi wa jeshi letu wa polisi kufuatilia gari iko wapi. Sasa ifike hatua tuingie kwenye mpango wa kufunga kamera. Dar es Salaam iwe na kamera, tukamate wahalifu kwa haraka zaidi iwezekanavyo, kuliko kutumia nguvu kubwa kumfuatilia mtu ambaye hujui amepita wapi. Leo kungekuwa na kamera hapa, za huku ndani tayari zimeshatuonyesha nini kilichopo, lakini barabarani je, anakopita? Maana sisi tungejua barabara gani ya kufunga kwa sababu gari aina gani inapita kwenye eneo hilo. Mimi najua viongozi wetu chini ya waziri wetu wa mambo ya ndani anafahamu jambo hili. Tutaongeza spidi kuhakikisha kwamba tunafunga kamera kwenye majengo yote makubwa, tunafunga kamera kwenye mall, tunafunga kamera kwenye mahoteli yote na tunafunga kamera barabarani ili jeshi letu liweze kufanya kazi kwa kisasa zaidi na kutumia nguvu ndogo kuwakamata wahalifu walioko katika baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo utekaji unaoendelea huo wa watoto unaosema ni sisi wenyewe tunashiriki, na jeshi la polisi ndugu zangu hawawezi kuwa wapiga ramli kama raia hawatoi taarifa, hawashiriki kutupa taarifa, raia ndio wanashiriki kufanya mambo, tutapata kazi kubwa sana kuwakamata wahalifu wa namna hii. Tuisaidie jeshi la polisi, tuisaidie vyombo vyetu vya dola kwa kuhakikisha kwamba kila taarifa tunayoiona ni muhimu kwa usalama wa mkoa wetu, tunawashirikisha wahusika ili waweze kuchukua hatua kwa wakati.
Manara vipi?
Ah, tushazungumza wakubwa. Kazungumza na Simba ndo wale wale. Zungumza.
Ndio.